Najua watu wangu, leo nataka tuongelee kitu fulani. In life, jizoeshe ama jifundishe kuacha kuwelcome kila mtu kwa nyumba yako. Ati kila mtu akitaka kukuja kwako, anakuja kwako. Either ni relatives, either ni friends, yani hata ma workmates ama yani hata majirani kwako, jifundishe kuacha kuwa una welcome kila mtu. Sababu nyumba yako ni mahali umeweka energy yako. Na saa zenye unaleta kila mtu kwa nyumba yako, kila mtu anakujanga na energy tofauti. Kila mtu, kuna mtu mwenye anabeba energy mzuri, kuna mwenye anabeba energy ya baraka, kuna mwenye anabeba energy ya nuks, kuna mtu anabeba energy mbaya. Unajua, sijui ama wewe mtazamaji wangu ushaisikia ama wewe ushaipatana na hii kisa. Mtu anakuja anatembea kwako, anakuja anashinda ama anakuja tu mnakaa kwa nyumba, either ni relative wako ama ni friend ama ni family yoyote, tuseme in laws ama pande yako, hata unaweza pata mpaka ni mama yako mzazi ama ndugu zako ama dada zako. Mtu akikuja kwako, unapata mambo yako imeanza kuharibika, mambo zako imeanza kuendea vibaya, unapata mpaka watoto wameanza kugonjeka, bwana mmeanza kukosana, unapata sasa maisha yako imeanza tu kukua mbaya tu, vile unajiuliza, hai, nini inaendelea hapa? Watu kwa hii maisha, watu wanabebanga energies. Hata wewe hujui energy yenye unabeba, hata mimi sijui energy yenye nabeba, but watu wanabebanga energy mbaya. Na unaweza pata kuna mtu either yeye ashaihusiana na mambo za witchcraft ama kuna mtu anabebanga na anafuatananga na hizo mambo zake za witchcraft, sababu watu sasa hivi watu wameshaharibika, watu washasoma kufanya witchcraft. Unapata sasa mtu akitembea kwako, amekuja tuseme hata amekaa 1 hour. Sana sana hii kitu inakujanga na marafiki na relatives. Unapata huyu mtu amekuja kwako tu siku moja ametembea, but then mambo yako inaanza kuharibika. Kama jamaa mwingine nilisikia akipeana story yake, ndio maana nimesema ni address hii kitu leo. Akasema ati kuna kutoka ati family friend wa, families wakuja kwake, ati mambo yake imekuwa ikiharibika yote, wamekuwa wakikosana na bibi, wamekuwa watoto wakigonjeka every time, every now and then. Unapata mambo yako haisimami mpaka kazi amesimamishwa, rent ameshindwa na kulipa. Si kusema ana guess, hiyo ni ukweli. Saa zile una welcome marafiki kwako, saa zile una welcome, kwanza jua mtu frequency ya mtu anatumianga frequency gani. Unajua kuna mtu anatumianga energy, kuna mtu enye anapata anafuatwa na energy mbaya but hajui. Kuna mwingine unapata hata yeye mwenyewe anajua, na sana sana ndio maana unaonanga manyumbani, nyumbani kuna kuanga na watu wanafuganga paka. Haya, yaani kwa nyumba mtu anakuanga na paka. Sababu paka inaweza kukuambia mtu ako na energy mbaya na mtu ako na energy mzuri. Paka tu kuangalia hivyo mtu utajua tu mtu ako na energy mbaya. Na utajua mtu na njia gani. Ukiwaiona paka yako wewe umekuja kutoka kazini, paka yako imekuja imekukaribia hivi, imejislidisha kwako na imeenda. Sana sana paka inakuwaga ikibeba hiyo energy mbaya inaenda nayo. Ukiona jirani amekuja kwako na paka haimkaribii, ukiona mtu ametembea kwako, either ni family ama ni rafiki ama ni family yako in laws ama nani, na paka yako imekataa kumkaribia kabisa kabisa, ati hiyo paka haitaki inashinda tu imemwangalia hivi, jua huyo mtu ako na bad energy. Na hao watu huwezi jua tu mara moja, na huwezi jua akiwa kwa nyumba, but after then kuna kile kifeeling unasikianga, kuna mambo yangu haiendi vizuri. Ni nini ilianza kuenda, mambo yangu ilianza kuharibikia wapi? Unaenda kwa kazi, unapata kazi yako ama biashara yako imeanza kuenda venye huelewi ni nini inaendelea. Unapata mpaka mumeanza kukosana na bibi, mumeanza kukosana, yani mpaka hata bibi mwenyewe mumeanza kuvurugana venye hamkuwa mnavurugana kitambo. Ni energy. Wacha kuzoesha kuleta watu kwako every time now and then. Ati kila mtu akitoka kwenye anatoka anakuja kwako. Kila mtu akitoka kwenye ako anatoka anakuja kwako. Jizoesha kuonyesha mimi kama mimi sasa kwangu, mimi niko na almost 4 years, brother zangu hawajui kwenye naishi, hata wazazi wangu hawajui penye naishi. Mimi naishingi maisha yangu peke yangu. Watu wetu wanasemanga mimi naringanga. Watu wengi watu wanasemanga fulani ni mbaya sana, hatakaki tutembee kwake. Lakini najiulizanga, umekuja umetembea kwangu, sikatai. Tumekuja tumekaa chini tumeongea, sikatai. Lakini sijui ni energy gani umebeba. Sijui ni agenda gani uko nayo. Kwa sababu ujue sana sana friends na families ni watu wanataka kujisukuma kwako. Sana sana familia ni watu wanataka kujisukuma kwako. Na kuna mtu unaweza pata mpaka hata ni mama yako mzazi ama ni mother in law, lakini ile energy amebeba ni energy ya nuks, Energy ya magonjwa na ni energy ya mwenyewe hajuangi amebeba energy mbaya. Sana sana unasikianga kwa familia ukiambiwa, "Hey, fulani akitembea kwako mambo yako inaanza kuharibika. Fulani akianza kukutembelea, my friend, jua usifikirie hawa watu wanakuanga wajinga, lakini mwenyewe mwenye hiyo energy hakuangi akijua. Huyo mwenye hiyo energy akuangi akijua mambo yake mambo ya wengine hatumiende vizuri. Ni kujipata anajipatanga tu ako na hiyo energy. Na kuna mwingine maybe ashakuwa ameingiana sana sana, wamama ni watu wanakuanga wameingiana na witchcraft sana. Unapata huyo mtu saa tuseme kitambo walikuwa maybe wanakosana na bwanake ama alikuwa anakosana na majirani, akaamua kwenda kwa witchcraft, akaamua kwenda kujiassociate na hizo mambo za dark energy. Huyo mtu kwa hiyo time akaachananga na hiyo story, lakini ile energy bado inamfuata, sababu energy ni kitu yenye wewe mwenyewe unajipatanga uko nayo, ama wewe mwenyewe ndio unainvitingi kwa maisha yako. Unapata sasa huyo mtu hata akisema ni atembee kwako, wewe mwenyewe tu kuna vile unasikia dhamiri yako kuna kauoga fulani, hujui ni nini. Kutoka hapo then unasikia bwana hamkuwa mnakosana, mmeanza kukosana. Bibi hamkuwa mnakosana, mmeanza kukosana. Mtu ndio anaambiangwa friends na rafiki wao, watu wote watu wa nyumbani au shago ma family friends, relatives, avoid sana wasizoe kukuja kwako. Wacha hawa watu wakuange, hata kama ni kupatana, pataneni kwa sherehe, pataneni kwa hoteli. Huyo mtu acheni ujiassociate ile tabia ya wache kila mtu ache kujua kwako. Unapata mimi kama sasa niliambianga bibi, hakuna kuleta mtu kwangu. Hata majirani mkitaka kuongea, pataneni nje. Pataneni hapo nje ya mlango, ongeeni kenye mnaongea. Kama ni lazima mpige story, chukua kiti muende nje, hiyo kiti ya kanpori, endeni nje, mpige story zenu, ama muende mkae huko nje ya gate, mpige story zenu. Mkimaliza urudi kwa nyumba yako ukae. Lakini story ya kukuja ati jirani amesikia sijui anataka kuja kukupea udaku, ni rafiki yako anakuja ati ushamfungulia ashakuja kaa kwa kiti, hiyo ni kitu inakuwa riski sana. Kitu kingine, mtu akitembea kwako usiwe kubali kumwacha kwa nyumba yako. Ati amekuja ametembea na wewe umemwacha kwa nyumba, sijui umeenda kwa duka, sijui amekuja kwa nyumba, kwa sababu hujuangi agenda ya huyo mtu, hujuangi mission ya huyo mtu. Sana sana kuna mtu kama juzi alikuwa amenitumianga message akaniambia kutoka kuna rafiki yake, kuna sijui ni kazi yake ama ni friend yake, alitembea kwake. Alipotembea kwake, alipokuja baadaye akakuja akapata kwa albamu yake kuna picha imekosa, kuna picha moja fulani haiko. Kutoka hiyo time mambo yake imekuwa ikienda tu vibaya, mambo yake yanakuwa imemumolea. Kamwambia huyo mtu maybe huyo msee alikuwa amekuja kuwa na agenda kuja kuchukua kitu kwako aende akuharibu. Na sana sana ni hiyo picha. Sana sana watu wanakuharibingi na picha na manguo, ama amebeba kitu fulani amepewa ka object kokote, akuja a place kwa kitanda yako chini yake, ama ameambiwa akuja sijui akuwekea wapi. Avoid sana mtu kuja kutembea kwako unamwacha kwako kwa nyumba. Better ukikuwa kuna kitu nataka kuendea kwa duka, mwambie muende. Mwambie, sikuja nikakuonyesha shopping center ya huku, twende uione at least. Ndio hata siku nyingine ukiweza kuja hata nikwambie kuja unikujie na kitu unaweza kuja hapa kwa shopping center. Jaribu venye unaweza kuja, kama ni mtu mnaweza toka na yeye muende mkitembea, muende mnunue hiyo kitu, better muende na yeye. Usikubali kuacha mtu kwako kwa nyumba. Ati umekuja, kuna wenye unaweza pata, unapatanga kuna brother yako mzuri mwenye una wasiwasi na yeye. Sana sana brother zako ni ngumu sana wakuwe na mambo za uchawi uchawi. Sana sana unapatanga watu wenye wanakuanga na mauchawi ni ladies wakipigania mwanaume, ama wewe ni mwanamke female friend wako anataka boyfriend yako ama anataka bwanako, hao ndio watu kuharibu. Lakini ni ngumu sana mwanaume akuja kufanyia vitu kama hizo. Brothers, yaani wanaume ni ngumu sana upate wako na hizo vitu, lakini ladies ni watu wanakuanga wanaendeananga sana. Unapata seme kama wewe, mimi ni bwanako, kuna female friend wako ananionanga ananitamaningi, unapata sasa atakuja na vitu zingine place kwa nyumba, ndio upate tumeanza kukosana, ndio apate chance ya kupendana. Kwa hivyo ukiwa ukitaka maisha mzuri, avoid kutembeza watu kwako, avoid watu kukua wanashinda kwako, avoid family kushindanga wanakuja kwako, sababu kila time wanakuja wanaletanga energy mbaya. Kwa hivyo avoid sana, na ikiwezekana wa keep off, wa cut off kabisa story yao ya kukua wanakuja, wacha muongee kwa simu, wacha mpatane kwa barabara, lakini kwako my friend avoid.